Na hii faida mpangilio ambayo tumefika imetokana na uamuzi wa ndugu yangu Nathif Jama Adam ambaye ameamua ya kwamba badala ya kuangalia maslahi yake na kwa kuchunga maslahi ya watu wa Garissa, yeye mwenyewe aliamua ya kwamba ata withdraw ile petition alikuwa amepeleka against mimi. Wengi wanazungumza wanasema ya kwamba pengine walisikizana hivi, pengine walisema hivi, pengine walipeana hivi. Mimi nataka kuwajulisha ya kwamba hakuna kitu tulibadilishana, hakuna kitu tulisikizana. Kwa hekima yake, kwa heshima yake, kwa kupenda watu wa Garissa ambaye yeye ameongoza vizuri, ameamua ya kwamba hakuna haja ya kuendelea na hiyo kesi. Na mimi nataka kumshukuru yeye na nataka kuahidi ya kwamba kujitolea kwake yeye amejitolea, mimi nitaiheshimu, nitaleta jamii zetu pamoja. Hii serikali yetu itakuwa serikali ya kila mtu, tutachunga haki ya kila mtu. Hakuna mtu atakuwa na wasiwasi, hakuna mtu atasema hii serikali yake na hii serikali ni yake na si ya mwingine. Na pia mimi nitahakikisha ya kwamba nitawasimamia kwa uadilifu nikiwa gavana yenu. Mimi nataka kuomba na kuwauliza wananchi ya kwamba wakati wa siasa umekwisha, na tutakuwa na conference kubwa ambao tutazungumza umoja wetu na maendeleo yetu. Na mimi nitaita jamii zote hapa Garissa bila ya kuacha jamii yoyote. Sisi tuko hapa karibu jamii 44 wanaishi katika town hii na county hii, na wote tunahitaji tuwe na umoja, tuwe pamoja. Nataka kuwashukuru wote ambao mumefika hapa. Nafikiri hakuna kitu nimesahau. Nimeambiwa Peace Chairman amesema kwamba wale watu ambao wanafanya kazi mzuri ya peace wamesauliwa na national government na wamesauliwa na county government. Nataka kuhakikishia kwamba mimi nina mpangilio ambayo nataka peace chairman, wazee wa dini, masultan wetu, akina mama ambao ni viongozi, nataka kuwapatia jukumu muhimu ya kuunganisha watu wetu. Na ninafikiria kwamba tutapeleka sheria katika assembly yetu ili tuone vile tungejisimamia tukihusisha kila mtu, na wazee na chairman na sultans yetu yote watahusishwa kwa hiyo mpangilio. Ningependa kuwajulisha ya kwamba sisi tuko kwa wakati ambapo tuna develop County Integrated Development Plan ambayo itatuongoza kwa miaka 5 ambayo inakuja. Nataka wananchi wote wahusike, na kuhusika kwa wananchi ni kitu ambacho mimi naidhamini sana, na ninaamini ya kwamba bila wananchi kuhusika kwa maendeleo, sisi viongozi tunaweza kufanya makosa. Na ni kulingana na hiyo ndio mimi nimeamua ya kwamba kutakuwa na chief officer ambaye kazi yake itakuwa kusimamia kwa wananchi kuhusika kwa mambo ya maendeleo. Alhamisi ambayo inakuja inshallah na Jumatatu ujao kutakuwa na mikutano ya kuuliza maoni ya wananchi na kuhusisha maoni yao katika maendeleo yote ambayo itatuongoza kwa miaka 5 inayokuja. Nataka mjitolee, mufike kwa hizo mikutano, mupeane maoni yenu, mtuelekeze vile mnataka sisi tutumie pesa zenu, na sisi tutaheshimu hiyo maoni yenu. Ya mwisho, hii miezi miwili mitatu zilizopita kulikuwa na shida katika refugee camp zetu. Sisi tumekuwa host community ya refugees kwa karibu miaka 26.
Na watu wetu na refugees walikuwa wamesikizana kwa njia ambao wameweza kuishi kwa hiyo muda yote. Shida ambazo zimefika sasa, ambazo tuko nazo sasa, ambazo imeletwa na kupungua kwa refugee na UNHCR na agencies zingine ya UN kureduce ile usaidizi walikuwa wanapeana kwa host communities, ni kitu ambacho tunataka isimamiwe kwa makini na UN, sisi tukiwa county government, national government kupitia kwa county commissioner, na tutakutana pamoja na tuone ya kwamba tumepata mwelekeo ambayo wananchi na refugee wote wanaweza kufaidika na hiyo relationship ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 26. Lakini kabla hatujafanya hiyo mikutano, nataka watu wawe na subra, wasije wakalete fujo, wasije wakatatiza ile kazi ya kusimamia refugees ama hizo camps. Na tukikutana na tukiketi chini na tukizungumza, nina hakika ya kwamba tutaweza kupata suluhu kwa hii shida ambazo iko wakati huu. Kwa hayo machache, mabibi na mabwana wenzangu, watu wa Garissa, ningependa kuwashukuru ya kwamba tumejitolea. Ningewatakia kila la heri ya kusherehekea siku hii ya miaka 54 ya uhuru wetu, na nawahakikishia ya kwamba tutawasimamia vyema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.